A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum warahmatullahi. Mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Maulid bin Ali, unaweza ukaniita Maufundi the Little Funny Guy, kuanzia Kipili Maskari ya Kobe, Mpui Mende, Mkasi Manyole mpaka Mpanda, janja la kutafuta, jinga la kutumia, okoa nguvu na muda, niite Menyama Uzembe, au unaweza ukaniita Maamuma pia, kwa sababu bado kuna vitu najifunza katika elimu ya dini. Na vile vile unaweza ukaniita Nkulumile miyangu dinyenyenza nsosobwe nsosobwe kulila kulonda kuvila kulonda samda yenyewe tojo mkulu wa wakulu. Jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa. Tuko maeneo gani?
Hapa Mbagala rangi tatu.
Africa TV imepita hapa Mbagala rangi tatu. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Hii nimesema hadithi, aya au dua?
Hiyo uliosema sasa hivi. Hebu rudia tena, umesema
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi.
dua hiyo.
Hiyo dua. Dua ya wapi sasa?
Naam.
Kulala, kunywa chai, kuingia msikitini, kutia udhu kwa ajili ya kusali, dua ya kutoka kwenda kutafuta riziki, au dua ya nini? Au dua saidi?
Hapo ndio sina hakika. Hapo kwa mimi sina hakika.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa Mohamed Kurucha. Naam.
Haujajua hiyo ni dua ya nini, ila unajua kuwa ni dua.
Sijajua dua ya nini. Naam, nafahamu kwamba ni dua.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa?
Ya khair.
Mbona kama unaogopa? Unaitwa Sheikh nani?
Mimi naitwa Saidi.
Sheikh Said. Ile ni dua umesema. Dua ya nini? Ya kuku ambayo haimpati mwewe au dua Saidi?
Ya choo, ya chooni.
Ya chooni. Wakati gani sasa?
Wakati unaingia
Hiyo dua wakati wa kuingia chooni. Ili iweje sasa?
unajilinda.
Unajilinda kwani chooni kuna vita kule?
Si unajilinda hamna, yani kutokana si umesema Allahumma inni
A'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
na
Sawa, hiyo dua ya kuingia chooni. Hiyo nimeisema mimi wakati wa kuingia, wewe sema wakati wa kutoka.
Sijui.
Tufanye ndio shamaliza mambo yako, nataka utoke sasa.
Mimi sijui.
Kwa nini haujui?
Sijui.
Hujasoma madrasa?
Sijasoma kweli.
Kweli? Da. Nguzo za Kiislamu lakini unazijua? Au zijui pia? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa?
Alhamdulillah.
Unaijua dua ya kutoka chooni? Mimi nimeisoma ya kuingia.
Hapana, sijui.
Hauijui? Nguzo za Kiislamu unazijua?
Nguzo za Kiislamu nazisikia ila sizitambui.
Unazisikia?
Najua ziko tano.
Ziko tano au inategemeana na ukubwa msikiti?
Ziko tano.
Tano. Lakini kuzitaja hujui.
Sizijui.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa ndugu yangu?
Ya khair.
Tukani wote hapa pamoja.
Ngapi?
Sasa shehe wangu, kwanza tungependa kukujua kwa majina.
Naitwa Salmu Saidi.
Salum Said. Shekhe kabisa.
Hapana, sio shekhe.
Sheikh Salum, mbona nakataa tena? Mbona chomoa goli?
Sio shekhe mimi. Mimi sio shekhe.
We nani sasa?
Mimi Salum maamuma tu wa kawaida
Kwa hiyo sio shekhe. Wewe mwenzangu na mimi.
Kama wewe.
Kwa hiyo mimi nilisoma dua hapa, ulisikia ile?
Nimesikia.
Ilikuwa dua ya nini ile?
Nimesikia wenzangu anasema sijui dua ya kuingia chooni.
Basi wewe soma ya kutoka.
Sijui.
Kwa hiyo tumeingia tu, hatujatoka bado. Da. Mtume Muhammad unamjua?
Namsikia, sijawahi kumuona. Maana nikisema namjua ningemuona.
Kuhusu hija unajua?
Hija. Hija anajua, hija anatakiwa kwenda mwenye uwezo.
Asiyekuwa na uwezo aendi.
Kwenda kwa hija. Hana ulazima wa kwenda.
Na hii kwenda hija tunamuiga nani?
Tunamwiga nani? Hii ni nguzo katika nguzo ya Kiislamu.
Ambayo ni nguzo ya ngapi?
Ni nguzo ya tano naamini kitu kama hiyo.
Nguzo ya tano. Sasa katika hii nguzo ya tano, ni nani ambaye alifanya ambaye wewe unamfuata?
Ni Muhammad, Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad kumbe alienda hija.
Alienda.
Yeye alienda mara ngapi?
Sina kumbukumbu.
Da. Hatuna kumbukumbu kama alienda mara ngapi, afu mbaya zaidi kipindi kile kamera hamna.
Kamera hamna na wala rekodi hamna.
Aisee. Sasa sijui tutafanyaje ili kujua. Hata Google haiwezi kujua hilo swali na uhodari wake wote.
La kufanya nafaa kuuliza mashekhe wakubwa wakubwa ili kujua.
Wapo maeneo haya.
Maana haya mashekhe wakubwa wakubwa hakuna.
Ngoja niende kwa shehe yule kule.
Hebu nenda labda kama.
Salamu alaykum. Salamu alaykum shekhe.
Mimi shekhe kwa ajili ya mvi. Sio shekhe kama wewe. Mimi shekhe wangu wewe.
Mimi sio shekhe.
Ah.
Lakini hata kuhusu mtu ambaye anajua mengi kuhusu dini.
Maana ya shekhe nini? Maana ya shekhe nini kwanza? Eh bwana. Ah, sema anajua mengi tu, sio kuhusu dini. Ndio anaitwa shekhe. Ukiniambia hivyo nitakukubali.
Hata akiwa anajua ya dunia pia ni shekhe. Yaani ya dini hayajui, anajua dunia.
Shekhe.
Hata akiwa anajua dunia peke yake, ya dini hayajui.
Shekhe.
Bwana, hii ndio nimeisikia leo tangu nizaliwe.
Kama tangu kuzaliwa ndo. Mbona nyinyi watu wote mnanifuata mimi hapa?
Si shekhe? Hapa tumekuja kwa shekhe.
Ah, mimi sio shekhe, mimi sio shekhe.
Sasa wewe nani?
Kwa hiyo mimi ninavyokaa hapa mashekhe na kuoneni nyinyi, sio mimi.
Basi sawa, basi sawa, si mashekhe. Lakini kuna vitu tunataka kuongezea kutoka kwako.
Lakini unakubali wewe ndo shekhe?
Nimekubali.
Unakubali wewe ndo mashekhe?
Bora yeshe, nimekubali.
Haya.
Sawa.
Unataka uongezee nini?
Kuna vitu nataka uniongezee. Sawa, naweza nikawa shekhe, lakini kuna vitu vingine wewe ukawa unavijua mimi sijui. Kwa hiyo unaniongezea ili ushehe wangu ukamilike. Tumekubaliana eh? Unaitwa shekhe nani?
Kwanza leo nimekataa.
Haya.
Wewe afaa ungesema unaitwa nani?
Haya, unaitwa nani? Mimi ndo shehe sasa. Unaitwa nani?
Mimi Muhammad Abdalla.
Muhammad Abdallah. Hiyo ni Muhammad ujue, eh? Muhammad jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Abdallah. Sasa mzee wangu, si unajua kuhusiana na hija eh? Si ndio?
Sijenda hija mimi.
Lakini unajua kuhusiana na hija kuwa ni moja kati ya nguzo za Kiislamu. Tena ni nguzo ya tano katika Uislamu, kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo, si ndio?
Kwa hiyo ndo unanifahamisha.
Hiyo nimekufahamisha, afu nitakuja kukuuliza.
Basi nimesikia na nimepokea, na nimepokea.
Umeisikia eh? Kuhiji ni nguzo ya tano katika Uislamu. Anahiji yule ambaye ana uwezo. Tuko pamoja hapo eh? Kwa nini tunahiji?
Kukiri amri ya Mwenyezi Mungu
Kwamba
ni nguzo ya Kiislamu, ni kuhiji. Kuanza shahada mpaka ya mwisho kuhiji.
sasa Mtume Muhammad alishawahi kwenda kuhiji.
Sielewi, sijui nifahamishe. Mimi ndo maana nakaa kukataa ushehe.
Kwanza kuhiji wanahiji wapi? Naweza hata hapa nikatandika msala nikahiji.
Hapana, kuna sehemu iliyofahamishwa kwamba uende hiji kwenye nyumba tukufu,
Ni wapi? Msikitini.
msikitini.
Kwa hiyo naweza hapa nyuma kuna msikiti hapa.
Ndio nyumba tukufu upo?
Naweza nikaenda hapa nyuma kuhiji.
Hapana,
Msikiti wa hapo nyuma.
hapana,
Sasa natakiwa nikaiji kwenye msikiti upi? Msikiti wa Ijumaa. Kama labda Kariakoo kule msikiti wa Mtolo, naweza nikaenda pale kuhiji.
hapana.
Natakiwa nikaiji wapi?
Maka.
Ni Maka kumbe.
Ulikuwa hujui eh?
Hiyo ni kwa sijui.
Ah, basi mulongo.
Wewe umekuja hapa unataka uniongopee.
Amna, hiyo nilikuwa sijui kweli.
Ndio nasema hivi, wewe umekuja hapa unataka kuniongopea.
Amna, hiyo nilikuwa sijui, umeniongezea hiyo.
Hapana.
Ndio maana nikakwambia kuna vitu ambavyo nitakuwa sijui, wewe utaniongezea.
Hilo kwanza wewe umegeuka mlongo.
Sasa nimejua kwamba kumbe kuiji tunatakiwa tukaiji Maka.
Kusema Maka, kusema umejua kwa kuwa wewe hujui, hapo nishakuona wewe mlongo.
Sasa mimi ulongo wangu nini?
Kwa kuwa unauliza kitu unachokijua.
Sasa kama mwalimu
Sasa mwalimu ni kufundisha, sio kuuliza. Wewe ulinifundisha.
wanakuwa kuna kuwaga na mitihani shule.
Mitihani si badala ya kumfundisha. Wewe umenifundisha, wewe mimi umenifundisha.
Nimeanza kukwambia hapa nguzo ya tano ya Kiislamu kuiji, sijakwambia. Usichomoe goli mzee.
Hapana.
Niliweza kukufundisha hapa.
Kwa
Sasa Mtume Muhammad alishaiji umesema eh? Au hatujakubaliana hapo? Au nikuache kidogo uendelee kutafakari kama aliwahi kuiji au hajawahi kuiji. Upige pige simu kwa ndugu jamaa na marafiki kuwauliza.
mimi mpaka sasa hivi nimemaliza mazungumzo na nyinyi kwa kuwa sina taarifa ya kwamba nyinyi mnanifika mimi kuniuliza maswali.
Hatukukupigia simu.
Sina taarifa mpaka simu.
Kumbe tulitakiwa tukutaarifu vipi?
Si nikwambia na nyamaza. Basi nimenyamaza.
Uje mimi nimekuja na zawadi afu sitaki uikose. Ndio maana nakuuliza, najua lazima hapa nitapata vitu kutoka kwako. Shehe wangu unaniangusha shehe wangu. Narudi kwako. Ngoja niende pale alafu nitakurudia. Na kuacha tafakari kama mtume aliwahi kwenda kuija au hajawahi. Alafu nakurudia. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Shwari kabisa.
Shwari.
Unaitwa shehe nani vile?
Adam.
Sheikh Adam. Wewe ndo binadamu wa kwanza kabisa. Wewe ndo Adam na Hawa sasa.
Naam.
Si ndio? Hey! Ilikuwaje ukala tunda wewe?
Tunda la kama lipi?
Wewe si ndo umekula tunda kwenye bustani ya Eden wewe? Ina maana bila wewe kufanya vile sio hapa tungekuwa tunaishi Eden.
Sawa sawa. Ah, mngeishi tu.
Eh?
Mngeishi bila wasiwasi.
Umewahi kusikia kuhusu hija?
Sijawahi ila naisikia.
Umewahi kusikia kuhusu hija? Sijawahi ila naisikia. Sijaelewa. Bado umenichanganya. Eh?
Rudia tena alafu na mimi utaniona.
Umewahi kusikia kuhusu hija?
Naisikia.
Umesikia? Hija ni nini?
Hija kama mtu unakwenda kuhiji Maka.
Kama mtu kwenda kuhiji Maka ndio hija.
Ndio.
Kuhiji lazima iwe Maka, hauwezi ukahiji sehemu nyingine labda Madina, Saudi Arabia, Iraki, au kaenda kuhiji Marekani au kaenda kuhiji Afghanistan.
Uli sija mie nasikia tu watu wanakwenda kuhiji Maka, sijasikia watu kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo maana yake Maka ndio sehemu ya hija.
Sijasikia sehemu nyingine zaidi ya Maka.
Sasa kwa nini iwe Maka?
Sasa ukisema kwa
Kuna nini yani Maka kuna nini mpaka watu waende kuhiji pale?
kwanza unakosea.
Kwa nini nakosea?
Okay, sadakta kabisa. Kwa sababu kule Maka ndo kuna mambo vitu vingi, kwa sababu kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam liko kule.
Kwa hiyo tunatakiwa tukahiji Maka kwa sababu ndio kuna kaburi la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulisikia wapi mtu mwingine akaenda sehemu yoyote zaidi ya kwenda pale?
Sijawahi.
Hujawahi. Basi inshallah ndio.
Sasa mtume yeye alishawahi kuhiji?
Mtume alishawahi kuhiji.
Mara ngapi?
Sijajua ni mara ngapi kusema kweli, alisema kujua Mtume kaiji mara ngapi.
Salamu alaykum.
Salamu.
Kaifa.
Kiflayo.
Unaitwa nani?
Mi Shehe Mbaruku hapa tau magari tatu.
Mtau?
Magari tatu ndo mimi mkuu hapa. Magari tatu.
Bajaji tatu ndo wewe?
Ehe, Magala nipo hapa.
Wewe ndo bajaji tatu.
Ehe, pale hapa kwa Samata.
Haya, asante sana. Nimefurahi kukufahamu bwana bajaji tatu.
Sasa wewe fahamu kweli, unajua kumbe superstar kweli. Kumbe wewe superstar acheza Ngwendu, rafiki yangu mkubwa kweli, Ngwendu mwenyewe zakesha sana. Kumbe mambo yake vizuri kidogo, ni superstar mimi.
Haya, asante. Haya, ndugu zangu Waislamu, tuko maeneo ya Mbagala. Mbagala gani?
Magari tatu.
Mbagala rangi tatu. Africa TV imepita maeneo ya Mbagala rangi tatu, na huu ndio mwisho wa kipindi.
Maana yake tunajiandaa na kipindi kingine. Unachotakiwa kufanya wewe ni kukaa mbali na remote yako, usiibonyeze. Mimi naitwa Maulid bin Ali, the little funny guy, maufundi kuanzia Kipili Maskala ya Kobe Mpui Mende mkasema nywele mpaka Mpanda, janja la kutafuta jinga la kutumia. Nkulumire miyangu dinyenyenza nsosobo nsosobo kulila kulondo kuvila kulondo samda yenyewe tojo. Alamsik.